Tunarudi hapa bunge la Changamwe. Sasa tunataka kukuambia hivi, makamu wa rais amekuomba msamaha, hata kama ukosa vile wewe uliomba Uhuru msamaha. Kitu yenye iko, rudi kwa ofisi, Gachagua rudi kwa ofisi yake, na wewe rudi kwa ofisi yako, ufanye kazi, ufanyie wananchi kazi. Number 2, Gachagua alikuwa anakupea pesa ya kampeni, wewe hukumuona ni mwizi, hukumuuliza pesa anatoa wapi. Gachagua alikuwa na kesi kilikuwa kotini wakati wa Uhuru. Wakati aliingia alitoa, ulitoa, ukasema Gachagua ni msafi kama pamba. Na kuna wabunge wengi bwana rais, sisi kama wananchi si ati hatujui, wana makesi, wako na kesi pale, wamefanya vitu kama Issa Juma alikuwa na kesi ukamuondolea. Wengi uliwaondolea kesi kwa sababu uliwapea kazi kwa serikali. Mbona inafika serikali zote mnafanana? Serikali ya Uhuru Kenyatta imenyanyasa watu. Mtu akiongea serikali ya Uhuru Kenyatta yenye ulikuwa na wewe ndani vibaya, anakujiwa. Na wewe umeshika hiyo hiyo mtendo yenye ulituambia wewe utafanya kama Uhuru. Na saa hii mtu mwenye atakuwa akionekana na Gachagua, na wewe tayari unaanza kufanya hivyo. Bwana Rais, wewe umesoma. Watangulizi kama Mzee Moi Toroitich mwenye alitangulia uongozi na akaongoza Wakenya miaka 24. Moi, yale masomo uko nayo na yale ya Moi ifanani, lakini bwana Rais, Moi alitengeneza cheki ya he kupitia akiwa rais. Bwana Rais, kama unamtaka Adani, endeni Lamu, tengeneza uwanja huko, umwambie pesa yake yote inamsumbua, inasumbua Adani, ama aende kule Narok, kuna viwanja, kuna mroti. Kenya tuko na mahali pakubwa, mupeleke mupe samba kama ni ekari 200, ama aende kule Kilifi Shakahola atengeneze uwanja yake, aweke kila kitu chake. Vile Mchina alikuwa anataka kutengeneza SGR, amukumupea ya mkoroni reli. Mchina akaingia akatengeneza SGR yake, na Mchina ndiye anaoperate SGR yake, akuingilia SGR ya mkoroni. Bwana Rais, wewe kama unampenda Adani, Adani ni milionea namba 5 ulimwengu mzima, ako na mashini kila kitu. Mupeleke Shakahola, mupe ploti ama Lamu, atengeneze uwanja. Namba 5, ama mulete hii refinery iko Mombasa, afufue refinery, aweke mashini gani zake hapo. Sisi kama Wakenya tutakimbilia wapi? Tukitaka kusafiri ni SGR ni Mchina, tukitaka kuingia poti ni Mkorea, tukitaka kuenda airport ni Muhindi. Sisi Kenya si bwana, mtuhurumie kidogo, tupumue. Taxi ndio tunataksiwa. Linda mama hakuna. Ufadhili wa wazee hao wenye wameseka mababu zetu hawana. Ufadhili wa university hakuna. Bwana Rais, tulikukosea nini? Tulikukosea kukuchagua? Utuambie kama tulikosa kukuchagua. Sasa mali imefikia mwananchi wa chini analia kabisa, ana amani. Ulituambia sisi utatengeneza serikali na mama mboga, mtu wa potapota, mtu wa beba beba, lakini saa hii kina Hassan Joho ni mwana bodaboda, kina Badi, kina Oparanya ni wana bodaboda kweli? Hatujaona mwana bodaboda akifaidi kwa serikali yako bwana Rais. Tunakuambia kama sisi watu wa ground na bunge la mwananchi Changamwe, sisi tunasema mwananchi wa kawaida umemuumiza ya kutosa. Tunakushukuru, unga imeshuka, lakini hatuna mboga.
Mboga lazima inunuliwe, hakuna kazi ya kununua mboga. Unga iko imefika 100 100, lakini watu hawana kazi. Sasa tunazungumzia kutoka hapa bunge la Changamwe, kuna watu wamefukuzwa karibu 300 EPZ ya Aston, hawana kazi. Kuna watu tena wanaendelea kufukuzwa makampuni, Bwana Rais, hawana kazi. Si uone huruma tu, uogope Mungu tu, uogope Mungu. Na tunashukuru Mungu, Deputy President bibi yake ni bishop. President we mwenyewe bibi yako ni bishop. Tafadhali chiite mkutano we peke yako kabla hujaita watu wengine. Uangalie vile ulituambia, ukasimama hapa kwa Fraofa Changamwe, ukatuahidi, ukasema mambo yote, mpaka wale watoto wadogo, watoto wetu wadogo wale tunalea, zile ahadi zenye uliweka wao wenyewe wanajua hizo ahadi vile uliahidi. Sisi watu wakubwa tunaambia watoto, wanasema Bwana Rais si aliahidi hivi, mpaka mtoto mdogo amekujua sasa. Bwana Rais, hatujasema wewe ni mkora, lakini sasa we mwenyewe utajichasia kwa sababu timisi sisi siasa ya 2027 iko mbali. Wewe niambia siasa ya 2027 alafu na mimi niko njaa, nitakaa njaa mpaka 2027? Tuache siasa. Na sasa Bwana Rais, tunaanza kukumbuka Uhuru alikuwa anakuambia acheni siasa, kumbe ni ukweli ulikuwa unafanya siasa. Mimi nataka kuzungumzia kidogo papa yetu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, mzee wa opposition Kenya, unataka kiti ya Amerika. Sisi kama Wakenya tunakuombea upate hiyo kiti, lakini umefail kwanza hapa Kenya. Kabla hujaomba zile kura za wale wa president hapa Kenya, rudi nyumbani, weka Gachagua chini, weka Ruto chini, anza na kwako, utengeneze nyumba yako, uipake rangi, alafu ndio utoke. Wale wengine wakikuangalia kwako, watoto wako wanacheka vizuri, watoto wako wanakula vizuri, ndio mtu ataona hata huyu tukimpei kazi na sisi tutakula vizuri vile watoto wako wanakula vizuri. Bwana Raila Amolo Odinga, wacha kunyamaza. Kuna watu wako uliacha nje, kura milioni 6 umesiacha nje, sinahangaika. Kura zako uliacha milioni 6, siko wapi? Umesisahau. Rudi kwa ground, angalia watu wako vile wanateseka, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulikuwa unatetea watu wako. Leo hii unatetea serikali. Kuna watu wameumia Raila Amolo Odinga kwa sababu yako, na wanakupenda mpaka sasa wanakupenda. Hawana kazi, hawana makao, hawana kila kitu. Raila Amolo Odinga, tembea, njoo ground. Hata si lazima uniseme umeacha siasa ya Kenya. Ukiacha siasa umeacha watu wako. Njoo kwa ground, angalieni watu wako vile wako, angalia vile wanaendelea. Kwa hivyo usipeane watu wako kwa serikali ya Kenya. Serikali yesi endesha opposition. Kuna watu bado wako opposition. Leo hii serikali imeenda ikachukua watu wako, imeandika kazi, ichaandika mwananchi wa chini. Mimi nataka kumaliza kusema hivi, Rais William Samoei Ruto, mtu mwenye anakupenda, sisi tunakupenda hata kuliko hao wenye umekaa nao hapo State House. Sisi wananchi wenye wanaongea wanatoa maoni tunakupenda kuliko hao wenye umekaa nao, hao uko nao State House, hawakuambii kitu, wanakuambia uko sawa. Sisi tunakuambia ground ni mbaya, rudi kwa ground uangalie. Hata ukija kujaribu 2027 we mwenyewe utachionea, tulikuambia ukweli. Acha kusikiza wabunge. Wabunge wanakula pesa yako bure, na 2027 utaenda nyumbani na wao. Mungu mwenyewe ataweza kupeleka nyumbani. Daudi alimtoa Goliath. Kama unamwogopa Mwenyezi Mungu, fanyia Wakenya kazi. Asante.